Uhali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na wewe ambaye unayafuatilia matangazo haya kwa uzuri kabisa kupitia Morning Star Radio. Ala ambayo umetoka kuisikia hivi sasa ndio inayokutambulisha kwamba kile kipindi kizuri cha Lulu za Injili kiko hewani siku hii ya leo. Na hivyo nikukaribishe mtazamaji popote pale ulipo, lakini naona nifuatilia kupitia Morning Star Radio, popote ambapo unayapata mawimbi ya sauti hii, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Hapa ndipo mahali ambapo utaweza kuwasikiliza kwa uzuri kabisa waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo naamini zimekuwa zikikubariki kwa nyimbo zao mbali mbali. Na siku ya leo ninao wageni wengine ambao wataweza pia kukuweza kubariki na kufahamu mengi kutoka kwao. Ninaye mwimbaji hapa binafsi, mwanadada ambaye leo pia atatuimbia live. Na tumekuwa na mfululizo wa uimbaji live hapa kwa uzuri kabisa kwa waimbaji binafsi, na leo tena tutaweza kubarikiwa na mwimbaji binafsi anaitwa Anitha John Binagi. Ni mwanadada ambaye anampenda Mungu na naona sasa ameamua kufanya huduma hii ya muziki kama ianze kuwa rasmi hivi. Ninaona mengi tutakuja kuweza kuyafahamu kutoka kwake, lakini nikwambie tu ya kwamba tafadhali fuatilia pamoja nami wewe ambaye unanipata kwa uzuri, lakini pia unaifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, basi unaweza kufuatilia kipindi hiki wakati huu tunapoendelea kubarikiwa. Anitha, karibu sana.
Asante.
Habari za wapi?
Habari za hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikisema Anitha, unasali wapi?
Mwenge.
Unasali Mwenge. Ah, okay. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo tunaweza tukakupata siku za ibada mara nyingi.
Yeah, siku za ibada nakuwa niko Mwenge, lakini mara nyingi pia nakuwa Ushindi kwa sababu ya uimbaji wa kikundi changu The Healing Voice.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo Mwenge ni kwa sababu wa ushirika wako huko huko.
Uko pale Mwenge.
Okay. Ila huku Ushindi kwa sababu ya kikundi.
Yeah, The Healing Voice. Yeah.
Haina maana nitaka kushangaa kwamba kwa sababu tunakuonaga Ushindi unaimba kwa uzuri kabisa.
Ushirika ni huko Mwenge.
Hivi sasa unafanyaje ili kuweza kujigawa kwamba uimbe Ushindi, uimbe kikundi, alafu na kuona kwaya vijana Mwenge unaimba pia, tumekushuhudia kwa vikundi vingine vingine unaimba. Sasa hivi leo utatuimbia pia live hapa. Unayagawaje masaa yako na muda wako kuhakikisha kwamba basi unaimba? Alafu pia unajigawaje kuhakikisha ladha ya Healing Voice iweze uendane nayo vizuri, alafu pia uje ladha inayopatikana kwa kwaya ya vijana Mwenge uendane nayo, alafu pia uje ufanye mambo yako binafsi na vile vikundi vingine ambavyo baadaye tutakuja kuweza kuzungumzia habari zake.
Yeah, kwenye kujigawa mara nyingi nimetenga muda wangu vizuri, najua kwamba kuna muda, mara nyingi tunafanya mazoezi jioni ambapo The Healing Voice tunafanya mazoezi baada ya ibada siku ya Ijumaa, baada ya ile kufungua Sabato.
Oh, The Healing.
Kwa hiyo tunaanza saa 1 mpaka saa 2. Kwa hiyo ni muda mzuri ambao pia tumefanya shughuli zetu na unakuta tuko huru kufanya mazoezi.
Okay.
Lakini pia Jumapili tunakuwa tuna mazoezi The Healing Voice ambapo tunafanya mazoezi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 kamili.
Okay.
Lakini pia kwenye kwaya vijana Mwenge tuna mazoezi Jumapili ambapo Jumapili huwa ni kuanzia saa 7. Kwa wakati mimi natoka The Healing Voice naunganisha na vijana saa 7 mpaka saa 10.
Okay.
Nikishatoka hapo sasa nakuwa kwenye shughuli zangu nyingine. Yeah.
Nini kilikusukuma ukaamua kujiunga na The Healing Voice?
The Healing Voice niliwapenda kipindi ambacho nilikuwa bado ninatamani sana kuimba, lakini nilikuwa bado sijajua kuimba.
Okay.
Lakini The Healing Voice walinivutia namna wanavyoimba vizuri, nikatamani kujiunga nao. The Healing Voice nimejiunga 2016 wakati wametoa Kisa cha Kale, ndo wanafanya uzinduzi.
Ah, ule wimbo ule nikikumbuka.
Yes, Kisa cha Kale, na ndipo nilipowaona The Healing Voice kwa mara ya kwanza.
Okay.
Ndipo na mimi
Wapi ilikuwa wapi? Uliona wapi?
niliwaona wakiwa kwenye makambi ya Mikocheni wakihudumu, ndipo nikatamani pia.
Okay.
Lakini kuna siku nyingine pale walikuja Mwenge kuimba. Nadhani kipindi hicho walikuwa ni wanaitwa VOV kabla haijabadilika kuwa The Healing Voice.
Ah, okay.
Lakini The Healing Voice sasa ndo nimekuja kuona wakiwa kwenye makambi Mikocheni, ndo nikatamani kujiunga, nikaongea na kiongozi wao, wakaniambia nije siku fulani, na kweli nilifika na nikafanya interview na Mungu alinisaidia nikawa nime improve na nikawa ndio ni njia yangu ya kuingia The Healing Voice mpaka leo niko The Healing Voice.
Mm. Mm. Okay. Unafikiri maisha yako ya tangu umejiunga na Healing Voices, kuna kitu ambacho unahisi umekipata zaidi?
Kwa kweli The Healing Voice imenifanya niwe mtu mkubwa. Naweza nikasema ni mtu mkubwa kwa sababu japo ni mtu mdogo, lakini nimefahamika sana kupitia The Healing Voice. Huenda The Healing Voice kama nisingekuwepo, nisinge hata fika Nairobi. Lakini The Healing Voice imenifanya nimefika Nairobi na nimeweza kufahamiana na watu wengi, lakini pia nimefika huko peke yangu sasa baada ya kwenda, lakini nikawa naitwa kwenda kuimba na kufanya shughuli zangu nyingine ambazo nilikuwa nafanya shughuli zangu za ujasiriamali.
Okay. Mhm.
Nilikuwa natoka hapa Dar es Salaam kuelekea Nairobi kufanya biashara zangu. Kwa hiyo The Healing Voice imenitambulisha kwa sehemu kubwa sana na imenisaidia katika maisha yangu.
Okay.
Hata kwenye kuimba imenisaidia sana The Healing Voice.
Mhm.
Hata kiwango hiki ambacho sasa nimekifikia ni kwa sababu ya Healing Voice.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Mtoto wa kwanza.
Kwa hiyo ndo first born.
Yeah.
Akaa mimi kumbe. Okay, nyumbani kwenu kuna waimbaji wengine?
Nyumbani kwetu wapo waimbaji. Kwetu sisi wote tuko tano na wote ni wasichana.
Mm. Eh.
Yeah, ni wasichana wote.
Okay.
Yeah. Na kwetu pia naona kuna waimbaji wanaanza kuja kasi, wadogo zangu, yes.
Wadogo zako. Okay.
Yeah, yupo ambaye anaitwa Abigaili, ni mwimbaji mzuri sana.
Mhm.
Lakini pia yuko Dorcas ambaye ni mwimbaji. Lakini pia yupo Roda anaimba kwaya vijana Mwenge, kwa hiyo tunaimba naye pia.
Mm. Mhm.
Yes, natamani pia kwa sababu na wao wanatamani wanavyoona dada yao akifanya vizuri, na wao wanatamani wawe kama dada yao.
Mhm.
Yeah.
Mbali hapo wazazi, la baba au mama, ushai kuona labda wakikwambia kwamba sisi tushai kuimba au ukiwahi kuwaona
Kwa upande wa mamangu nadhani zamani alikuwa anapenda sana kuimba, alikuwa ananihadisia kwamba wakati akiwa ni mjamzito alikuwa anapenda sana kuimba. Kwa hiyo hata ukimkuta hata leo hii unamkuta tu anaimba kweli, anaimba.
Mhm.
Yeah. Lakini baba yetu yeye sio Mwadventista Msabato.
Okay. Okay. Ulianza lini wewe kusema kwamba okay, hebu nianze kuimba au nijaribu kuimba?
Kuimba kwangu nakumbuka nilikuwa nikiwa mdogo sana wakati nipo kijijini Tarime, mimi Mkuria.
Mm. Ah, okay, Amangana.
Yeah, Maia.
Okay.
Yeah, nilikuwa niko kwa Tarime.
Hujakaa kaa kama Mkuria eti.
Okay. Nilikuwa kwa Tarime kipindi nikiwa mdogo sana, nilikuwa niko primary na ndipo nilijiunga, nakumbuka nilikuwa PFC.
Mm.
Nilianza adventure, lakini kuna changamoto ambazo zilitokea nilikuwa nashindwa kwenda kanisani kwa sababu baba yetu yeye alikuwa sio Mwadventista Msabato.
Mhm.
Lakini mama yetu yeye alikuwa ni Mwadventista Msabato, alikuwa anatamani kwenda kanisani, lakini tukirudi baba anaanzisha fujo. Lakini hayo yote Mungu alitusaidia baada ya mama yetu kutoka, sasa ndo sisi tukawa huru kwenda kanisani.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa huru kwenda kanisani, ndipo nilipojiunga na PFC, kanisa moja linaitwa Kenya Manyori huko Tarime.
Okay.
Yes. Ndipo nilipojiunga na kumbuka mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Spilina Zablon. Yeah, namkumbuka hadi leo kwa sababu najua alinisaidia, kwa sababu alikuwa ananiambia nitafanya.
Unamkumbuka hadi leo? Kwa nini?
Ni mtu ambaye aliona kwamba nina uwezo na nikisaidiwa ninaweza.
Okay.
Na mimi pia nilikuwa natamani.
Mm. Okay.
Japo kijijini pale huwezi kusema ninamuona mtu fulani nimfikie vile, hapana, kwa sababu tulikuwa wadogo, tupo tu tunaona tunachezea tu kawaida.
Mm.
Lakini alinisaidia kwa sehemu kubwa kwa sababu alikuwa ananipatia nyimbo ninaimba, nini kila kitu mimi nakuwa wa kwanza. Kila kitu mimi nakuwa wa kwanza, ni kuna ile kiherehere, unajua kuna kiherehere cha kiroho, lakini nilikuwa ninafanya hivyo ili niweze kufika mbali zaidi.
Eh. Eh. Okay.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwalimu Spirina Zabron popote alipo anaponisikiliza, kwa kweli amenisaidia toka nikiwa mtoto mpaka hapa niliendelea kuimba, na huo ndo mwanzo wangu wa kuwa mwimbaji.
Mm. Kuna watu labda waimbaji binafsi, kwaya hivi, vikundi, kwa nyakati hizo ulihisi ama ulisema ya kwamba nikiwa mkubwa natamani nije kuimba kama huyu au kama hawa?
Kiukweli na nilipotoka kijijini nilikuwa sifahamu waimbaji kwa sababu kule tulikuwa hata tuangalie TV enzi hizo, kwa bado Nilivyofika hapa Dar es Salaam nikiwa ndo naanza form 1, nikiwa shuleni.
Mm, mm, mm.
Wakati nikiwa shuleni nilikuwa natamani sana nikiwaona vijana fulani wakiimba mfumo fulani hivi, nadhani ndio akapera.
Mm.
Walikuwa wanaimba sana, lakini kuna mdada mmoja alikuwa anaimba katika hicho kikundi, alikuwa kanaimba vizuri sana, nikawa ninatamani anavyoimba.
Okay.
Kumbe mimi watu wanavyoimba wao wanatamani mimi ninavyoimba, lakini sijijui kwamba watu wanapenda mimi.
Mm. Kuna watu wanapenda kama wewe.
Yes, wanapenda mimi ninavyoimba, lakini mimi natamani kwamba nifahamu yule dada anavyoimba na mimi ninatamani nifikie kama yule anavyoimba.
Mhm.
Ndipo wakati tukiwa shuleni hapo nikiwa form 1 nikawa naendelea kuimba, nikachaguliwa kuwa kiongozi wa kuimbisha nyimbo shuleni, na ndipo nilianza kuendelea, kumbe naweza, nikiwa na baadhi ya wanafunzi wenzangu ndio tukaunda ka group tu kadogo ka shule. Shule yangu mimi ilikuwa inaitwa Main Green Hill Secondary School, ambapo tuliunda ka group kadogo tu kakuweza kuimba.
Mhm.
Tulianza kuimba, tukawa tunasali kanisa la Pugu pale, tukawa tunaenda kanisani tunaomba nafasi tunaimba. Sasa ikawa inafikia sehemu ya solo na nakabidhiwa solo kwamba ni solo, sasa aibu mbele za watu kwa sababu sijazoea umati mkubwa nikiimba.
Mhm.
Lakini niliona kwamba mwalimu ananitia moyo, unaweza. Ndipo nilianza hivyo, nikawa naimba kwa kujiamini, na ndipo tulivyoanza. Kwa sababu nikisema kwamba kuna vikundi ambavyo niliviona nitadanganya.
Mhm.
Lakini kwa sababu nilikuwa ni mazingira ya shule, nilikuwa bado sijajua hata vikundi, nilikuwa sijui hata vikundi kama kuna vikundi tofauti na kwaya ambayo nilikuwa naiona kwaya ya Pugu, ambapo Pugu ndipo nilipobatiziwa.
Mm.
Kwa hiyo nilihamisha ushirika wangu baada ya kumaliza shule.
Okay.
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo baada ya kuendelea hapo ukaanza kuimba binafsi lini?
Ya kwanza kuimba binafsi ni baada, kabla sijaingia The Healing Voice, nilivyomaliza secondary, lakini nilivyokuja huku, nilivyorudi mjini nikiwa Mwenge.
Ah.
Nilikuwa ninaimba kwaya vijana Mwenge, naimba tu. Sasa ile wakiita nani mwenye wimbo, mimi nimo.
Ah.
Ninaenda pale naimba nyimbo zilipendwa za kwaya fulani huko, za kwaya za Pugu.
Ah.
Yes, lakini nakumbuka kwa mara ya kwanza nilikaa na kuandika wimbo mmoja, nikasema natamani niimbe na mimi nataka niandike huu wimbo niweze kuimba kama nitaweza. Niliandika ule wimbo mwenyewe na nikautunga mwenyewe na nikauimba, nikamwambia mwalimu. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Fred ambaye ni mwalimu wa Light Bearers ya Fred Kiria, ndio kipindi hicho ananifundisha kwaya Mwenge vijana, na nilikuwa naimba pia kwaya kanisa.
Ah, Fred Kilia. Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo alinisaidia, ananiambia Anitha, unaweza, unaweza, unaweza. Nilijitahidi na akawa ananisaidia na mpaka leo hii nimefikia hapa. Ndipo nilivyoanza kuimba binafsi.
Mtazamaji, huyo ndiye Anitha John Binagi, mgeni wangu siku hii ya leo, na naamini ya kwamba umeendelea kumfahamu sasa, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kumfahamu. Lakini hebu twende tukafahamu zaidi kile ambacho amekuwa akikifanya sasa, nikiwa ni pamoja na kwenda kuweza kutuimbia live hapa kwa wimbo mmoja utakao kwenda kuweza kutubariki wewe unayenitazama, hali kadhalika wewe unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio, sauti ya matumaini. Mimi ndiye Prince Emmanuel, niko katika kipindi cha Lulu za Injili na mgeni wangu hapa ni Anitha. Karibu tubarikiwe na wimbo mmoja kutoka kwake.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, Ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani.
Yes, ni wimbo mmoja huu ambao umetoka kutazama kwa uzuri na kusikiliza. Kwa wewe ambaye unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, na huyo uliyemsikia ndiye ambaye niko naye live hivi sasa katika kipindi cha Lulu za Injili. Umeanza kutunga nyimbo?
Ya, nina uwezo wa kutunga.
Okay. Na ushai kutunga za kwako?
Nishatunga za kwangu, lakini kwa sababu nadhani sijiamini.
Kwa nini wakati unaimba kwaya kubwa unaimba mwenyewe sasa?
Ya.
Nini kinachokutatiza?
Ni kweli nimekuwa nikiandika nyimbo na baadhi ya nyimbo.
Na bahati nzuri umezungukwa na watu ambao pia wanajua muziki. Una marafiki wengi wanaofahamu muziki.
Ni kweli, ni kweli. Nimeanza kutunga nyimbo, nimefundisha kwaya baadhi, hata kwaya vijana Mwenge nimefundisha baadhi ya wimbo, lakini pia ukiangalia Usariva pia Arusha nimeweza kuwafundisha baadhi ya nyimbo. Na The Healing Voice sasa kwa mfumo wao niliona mfumo wangu mimi ambao nakuja nao sasa Healing Voice kweli tutawezana? Hapana. Lakini nilikuwa nikija na wimbo na mwambia mwalimu nina wimbo, Anaupitia, kama ni marekebisho ndo anaweza kurekebisha.
Mm.
Yeah. Lakini kwa kutunga mimi sasa binafsi niweze kuimba, nilitunga mwenyewe, nikawimba mimi mwenyewe.
Mm. Yaani ulitunga wewe afu ukauimba wewe mwenyewe. Zipo?
Ya, zipo lakini huwa sipendi sana kuziimba kwa sababu naona kama zimekaa kikwaya sana.
Okay. Ili hali unataka zilizokaa ki.
Yeah. Yeah, kisorosoro fulani hivi. Yeah.
Okay, una nyimbo ngapi ambazo umekwisha kuzirekodi?
Yeah. Mpaka sasa hivi sina wimbo ambao nimeurekodi.
Okay.
Yeah, sina wimbo hata mmoja ambao nimeurekodi, audio wala video.
Audio wala video una? Sasa tutaraji lini? Mbona nyimbo mbona sauti unayo? Wanasema maji yapo. Kwa nini mtu usibatizwe? Ya kutosha kabisa. Weza wewe sauti ipo tena nzuri kabisa. Wanasema ya kumtoa nyoka pangoni.
Yeah.
Nini kinachokufanya ushindwe kuweza kuingia studio?
Ni kweli kabisa kwa sababu watu wengi wananiuliza na wananiona na perform, na mara nyingi pia naalikwa sehemu naimba zile nyimbo ambazo niko nazo, lakini pia naimba hata nyimbo za watu ambao nikivutiwa na wimbo fulani naweza nikauimba. Changamoto inapokuja kwenye kurekodi, ni kweli watu wanatamani niwe nafanya kazi ya uimbaji na wanatamani wawe na audio zangu, video wazione, lakini changamoto ni nyingi. Changamoto ambayo inaipata ni kwamba kiuchumi, kiukweli inakuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi, hasa wengi uimbaji pia changamoto inakuwa hapo. Mtu anatamani kurekodi lakini pesa inakuwa ni changamoto.
Okay.
Yeah, lakini kwa kweli pesa ikipatikana, naamini kabisa nitafanya vitu vizuri zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba anayekutazama sasa hivi au anayekusikiliza akihitaji kuweza kufanya kitu, uingie studio, uko tayari?
Yeah, niko tayari. Muda wote niko tayari.
Haya, mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia kipindi hiki cha Lulu za Injili, naamini ya kwamba umemsikia mgeni wangu Anitha anasema yeye yuko tayari. Alafu cha kufurahisha ni kwamba pia tunazo studio za Hope Recording Studio ziko hapa hapa ndani ya studio, ni kama chumba cha tatu hivi kutokea hapa tulipo hapa kwenye studio za Morning Star Radio. Basi iko studio ya kisasa kabisa na inamsubiri tu Anitha. Kwa hiyo wewe ambaye unafikiri ya kwamba hivi mwisho wa mwaka huu nikafanye nini fedha zangu, unaweza ukazitoa hizo. Anitha akaingia studio akarekodi na nyimbo zikawa mbaraka kwa watu wengine wanaobarikiwa na sauti na nyimbo ambazo amezitunga Anitha. Kwa hiyo hilo ndilo hitaji lako, kuingia studio.
Yeah, hilo ndo hitaji langu kubwa. Natamani niweze kuimba, ni watu wabarikiwe na nyimbo zangu, yeah, ziwafikie mbali huko walipo. Yeah, na
Sasa umeanza kuimba binafsi. Naamini ya kwamba umeonekana sehemu tofauti tofauti ukiimba binafsi, japo na kuona pia ukiendelea kufanya pamoja na zile kwaya ambazo umezitaja, kwaya za vijana, lakini pia hata kikundi cha The Healing Voices. Unafikiri kuna mwimbaji ambaye unatamani ikitokea chance ya kwamba kuna mtu anasema okay, ingia studio nitakulipia fedha, kuna mwimbaji fulani unawaza huyu natamani nifanye naye kazi, yani niimbe naye, tafute wimbo fulani tutunge, whether tutatunga au tutautafuta wa mtu yoyote ule, alafu nimshirikishe katika nyimbo zangu.
Yeah, kiukweli niliwaza, nampenda sana Asha Majura.
Nini ambacho kimekuvutia kwa Asha?
Kwa kweli Asha Majura ni dadangu ambaye pia namfahamu. Kwa kweli ninavutiwa anavyoimba.
Okay.
Yeah, mara nyingi nikimwangalia akiwa na perform, nina feel. Yaani unajua ukimwona mtu anasimama akiimba, unaweza kuwa yaani mwili unasisimka, yani, eh? Yaani natamani sana nifike pale dadangu Asha Majura alipofikia.
Okay.
Yeah, vile viwango alivyo navyo na vitamani na mimi nifike. Yeah.
Okay.
Lakini mtu mwingine ambaye ninamfurahia sana akiimba Ni Angel Magoti.
Mhm.
Angel Magoti anakuwa na power, natamani na power, ana pumzi.
Mm.
Yaani kwa kweli hivyo vitu ambavyo nazidi kujifunza. Mara nyingi pia nakuwa naimba nyimbo za Angel Magoti.
Mm.
Ninakuwa nikiwa nyumbani naimba vile anavyovuta na mimi ndo navuta. Nasema kumbe naweza, najitahidi kabisa hadi ninafika.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nimejikuta nikiwa nikiimba nyimbo za Angel Magoti, nimejikuta nikiwa na pumzi na sauti. Kuna ile sauti fulani wanaita vocal.
Mm.
Unakuwa na vocal yani ile yenyewe.
Mm.
Lakini nawashukuru hawa watu kwa kweli wananivutia, ninafurahi nikiwa na wanapoimba.
Kwa hiyo wewe ni wa kike tu ndo ambao unafikiria utamani.
Yeah, lakini kuna kikundi kimoja kinaitwa Geitha. Nawapenda sana wale watu.
Okay.
Nadhani wako Marekani kama sikosei.
Ndio.
Ninawapenda kwa sababu wanaimba yani kuna mfumo fulani ambao wanaoimba. Siwezi kuwafahamu kwa majina, lakini ninapenda sana kusikiliza nyimbo zao sana.
Mm.
Yeah.
Okay. Haya, huyo ndiye Anitha John Binagi, mgeni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili siku hii ya leo. Mengi tutaendelea kuyapata kutoka kwake. Tafadhali ni kusiti ya kwamba endelea kufuatana pamoja nami kwa uzuri kabisa. Mengi utaenda kuyafahamu na naamini ya kwamba pia utaweza kubarikiwa kwa nyimbo ambazo utaendelea kuzisikia kutoka kwake. Kuna siku katika kupokea kwetu kwa matoleo mbalimbali ya nyimbo, unajua hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, tunaopokea nyimbo ni mimi na Mang'ombe, nyimbo mpya. Sasa tukakutana na matoleo mapya ya nyimbo kutoka kwa kundi linaitwa Msanii Music kutoka Kenya.
Yes.
Ni kundi la Kenya ambao wanaimba na tumekuwa tukiona sasa ni kama imekuwa ni mfumo ambao amejiwekea ya kwamba kila Ijumaa lazima wanatupatia wimbo mmoja mpya mpya kabisa, whether iwe nyimbo ambazo zimeimbwa na vikundi mbalimbali, nyimbo ambayo imekuwa na nguvu kwa nyakati za zamani fulani hivi inafahamika zaidi, ila ni wa zamani wameamua kuimba tena na kufanyia video.
Nyimbo mpya.
Katika kukagua zile nyimbo, mara tukakutana na sura yako, tukaanza kujiuliza, huyu si ni Anitha, imekuwaje Kenya? Basi tukakosa majibu, lakini leo uko katika kipindi cha Lulu za Injili, najua wengine tulizungumza. Ulipataje nafasi ya kwenda kuimba na Wakenya wale msanii katika kundi la msanii?
Ya, Msanii Group ni watu ambao ninawapenda. Lakini pia msanii mwenyewe ambaye anaitwa Joe. Joe ni rafiki yangu ambaye tumefahamiana muda mrefu na tulifahamiana kwa kupitia uimbaji tu, ambapo ilikuwa ni Imba kwa Akili.
Okay. Mm.
Ambapo tulikuwa The Healing Voice, tulikuwa sisi ndio waandaaji wa lile tamasha la Imba kwa Akili, ambapo tulikutana na Joe na aliniona nikiimba.
Mm-hmm.
Lakini tofauti na hapo, yupo kaka mmoja anaitwa Calvo, ambapo alikuwa amekuja hapa Tanzania kurekodi kwaya na kufundisha kwaya. Alikuwa pale JCB. Mara nyingi nilikuwa nikihudhuria pale JCB na aliniweza kunialika, nadhani ni kunialika. Kuna kwaya moja ambayo nilisaidia kuingiza sauti hapa Tanzania, pale JCB kwa mara ya kwanza aliponiambia niweze kuwasaidia kuingiza sauti na tukaelewana bei na akawa amenipatia kiasi changu fulani na nikaweza kurekodi albamu nzima zile nyimbo, na akanipatia pia sehemu ya kusoro nikaimba vizuri.
Mm-hmm. Kule Kenya. Hapa Tanzania, okay. Mm. Mm.
Kwa hapo pia ikanipa chansi na nafasi nyingine ya kuweza kuimbia kwaya zingine na kufanya mwendelezo wa kuwarekodia kwaya nyingine. Kwa hiyo Msanii Group aliniona katika maongezi yao, nadhani alivutiwa na mimi nilivyoimba.
Mm-hmm.
Huo wimbo ndo aliupata audio, ambapo niliimba peke yangu kuwarekodia sasa kwaya ya msanii ili waweze kuupata.
Mm.
Lakini msanii alikuja hapa Tanzania. Baada ya kufika hapa alinitafuta na akaniambia yuko sehemu fulani na tunaweza tukaonana sehemu fulani. Yes, nikamwambia yes. Nikafika, akanipatia, akaniambia nataka nikupatie kazi. Nikamwambia sasa kazi gani? Sasa nikiangalia Pale msanii ana uimbaji wazuri, wai mimi.
Mm.
Alivyoniambia niweze kurekodi wimbo, nilikuwa nikiwa peke yangu, turekodia studio anazo Tanzania na Kenya.
Mm.
Hiyo studio ya Tanzania iko pale Mbagala. Ndipo tuliingia studio nikiwa peke yangu. Ndipo akawa anaandika pale nyimbo, na wakati anaandika hapo hapo mimi ndio nakalili hapo hapo naingia studio hapo hapo. Kwa hiyo nikarekodi wimbo wa Sikia Wimbo kwa mara ya kwanza, ambapo wimbo wameimba Geitha kwa Kiingereza, lakini sisi tuliubadilisha kuimba kwa Kiswahili.
Mm. Okay.
Niliimba peke yangu kwa sauti ya kwanza na sauti ya pili nikiwa peke yangu na nikazijaza peke yangu, lakini kwa sauti ya tatu walienda kujaza sasa watu wengine, na yeye ambapo akiwepo ndipo alivyojaza. Kwa video tulifanya ya niliingia peke yangu kwa upande wa video nilifanyia hapa Tanzania, tulifanyia hapa Tanzania, lakini vipande vingine vilienda kuongezewa kule Kenya.
Kwa hiyo ukaenda. Kwa upande wa video ukaenda. Ulifanyia hapa video? Okay. Aha.
Yes. Lakini wimbo ambao umefanya zaidi, watu wengi wameniona kwenye huo wimbo wa Kenya, ni wimbo ambao Jerusalem.
Mm.
Yeah, Jerusalem, ukiingia pale YouTube utaona Jerusalem, na nimesoro, na huo wimbo nimeufanya pia peke yangu. Nimerekodi peke yangu kwa sauti ya kwanza, kwa sauti ya pili.
Mm.
Lakini solos walienda kuingiza wengine. Kwa hiyo niliingiza tu solo, lakini zikaenda zikatolewa wakaingiza wao.
Yeah.
Ndivyo nilivyoingia Msanii Group, na alifurahia kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo akatamani tena tuendelee kufanya naye kazi, kwa sababu anatamani mfumo mimi ambao nauimba, na ukisikiliza zile nyimbo ambazo nimeziimba na mimi nikiwemo, mfumo unakuja tofauti, kwa sababu mimi ninavyoimba ni tofauti na wale, na ukiangalia pia na Kiswahili chetu ni tofauti na Wakenya.
Mm.
Kwa hiyo anatamani kuna ladha fulani ambayo anaipata.
Okay.
Yeah, kwa hiyo bado anatamani na mpaka sasa pia nimepata mwaliko mwingine pia kwenda huko kwenda kufanya nao kazi.
Kwa hiyo tutaraji vitu vingine vingi.
Yeah, tutarajie vitu vingine vinakuja.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe uimbaji umekupatia faida gani tangu uliposema hebu ngoja niende nifanye pia na uimbaji binafsi?
Uimbaji kiukweli umenipatia faida kubwa hata kwa kipato zaidi. Yeah, kwa sababu mara nyingi pia hata kuna kwaya ambazo ninaitwa nikasaidie kuongeza sauti, ninaenda, tunaelewana nao bei, nafanya kazi. Lakini pia uimbaji umenipatia faida kubwa kwa sababu umeweza kunitambulisha hata nikisema nianze sasa rasmi kuimba solo, ninakuwa niko na watu wengi wanaonifahamu, na pia nyimbo zangu nadhani zinaweza kuwa ni mbaraka mkubwa kwa watu wengine.
Baraka.
Ya, kwa hiyo ni nyimbo ambazo nikiimba pia zitafika mbali, kwa sababu tayari nimeshakuwa na watu, nimeshakuwa na soko kwa kupitia nyimbo zingine katika kupitia vikundi mbalimbali na kwaya mbalimbali.
Kwa nini tusipate tena baraka nyingine ya kutazama wimbo mmoja na kusikiliza wimbo huo kwa wewe unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio, alafu tutakuja kusonga. Bado niko naye mgeni wangu Anitha katika kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ndiye Prince Emmanuel, tafadhali baki nami.
Wakiwa na pingu ndani ya gereza, Paulo na Sila hawakuogopa. Walisema ni muda wa kuimba sifa, na kwenye shida tutamwamini. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipoona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi. Ni Bwana anapotaka uimbe.
Anapenda sikie nyimbo za sifa, tukiwa na amani moyoni, na tukiwa na shida tusiache kuimba, tutaubariki moyo wake. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi. Ni Bwana anapotaka uimbe. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi. Ni Bwana anapotaka uimbe. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipoona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi. Ni Bwana anapotaka uimbe. Ni Bwana anapotaka uimbe. Ni Bwana anapotaka uimbe.
Ni wimbo huo mmoja kutoka kwa mgeni wangu Anitha, kama ambavyo umeendelea kumfuatilia kwa uzuri. Kwa wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki, naamini ya kwamba tumesonga pamoja na tunazidi kubarikiwa. Dakika zikiendelea kukimbia hivi, tutaraji nini katika huduma zako za muziki wa Injili kutoka kwako?
Kwa kweli mimi naomba tu kwanza mniombee, lakini tutarajie vitu vizuri vinakuja. Nadhani Mungu akisaidia, sasa nimejikita kuanza mwakani rasmi kwa uimbaji wangu. Ya mwakani Mungu anisaidie, natamani nguvu zangu zote, akili yangu yote niweze kuzitumia, niweze kuziweka katika uimbaji. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri na mzidi kuniombea. Kwa wale ambao mnaweza kunisupport, pia mnaweza kunisupport ili niweze kufanya kitu kizuri.
Una mwalimu ambaye anafundisha?
Yeah.
Okay. Ndio anayekutengeneza kwa upande wa vocal.
Yeah, kwa mwalimu ambaye alinitengeneza nikiwa hapa Dar es Salaam, kwanza Mwalimu Fredi Kiria. Mwalimu Fredi kwa kweli hakuchoka na mimi. Nilikuwa nikiimba vibaya, nakosea, lakini hachoki kuniambia Anitha hapa, ananirekebisha. Lakini baada ya hapo Mwalimu Fredi nilikuja nikampata mwalimu wa The Healing Voice ambaye ni Mwalimu Lucas Bwe. Mwalimu Lucas Bwire nimekuwa naye na katika The Healing Voice ananifundisha. Kiukweli The Healing Voice nimejiunga Prince, nilikuwa sijui, yani unajua kuna wale waimbaji wanaimba unaona kabisa wewe bado uko wapi? Chini. Yani huwezi. Lakini mwalimu alinitia moyo na kunifundisha. Na katika kuimba The Healing Voice mpaka sasa hivi nina uhakika kuna baadhi ya waimbaji ambao walikuwa wananizidi na hata nikiimba simu anaimba kitu gani, lakini leo hii nikisimama na yule ambaye nilimkuta ninamzidi. Ni kwa sababu ya Mwalimu Lucas.
Lakini tukiachana Mwalimu Lucas, sasa Mwalimu Mang'ombe, na Mwalimu Mang'ombe sasa ndo amenifanya mimi hata niweze kuimba solo artist, kwa sababu amekuwa pamoja na mimi, ananipatia nafasi hata kanisani katika upendeleo, naimba peke yangu katikati za ibada, siku ya Sabato, na tunakuwa tuko live, ninaimba. Kwa hiyo ninawashukuru sana walimu wangu wote hao, Mwalimu Mang'ombe, Mwalimu Lucas pamoja na Mwalimu Fredi Kiria. Mungu awabariki popote pale mlipo.
Unafikiri kuanzisha social media za kwako ambazo utakuwa ukitupia vitu vyako humo ndani au tayari uko nazo?
Niko na YouTube channel yangu ya YouTube, yes, inaitwa Anitha Binagi.
Channel yako?
Ukiingia YouTube uandika Anitha Binagi, kuna baadhi ya nyimbo ambazo nikiwa nikiimba live utazikuta ziko katika channel yangu.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo watu wanaweza wakaingia humo.
Yeah, watu wanaweza wakaingia na wakazitazama.
Okay. Haya jamani, mnaweza mkakimbia humo mkachungulia vitu vingine vingi ambavyo ameviweka humo ndani katika YouTube channel yake. Lakini mtu akikuhitaji, utaratibu ukoje wa wewe kuweza kukupata? Anakuhitaji Anitha uweze kwenda, nikisema Tarime ni nyumbani, uende Mtwara sasa au Kigoma kwa ajili ya huduma, wanakuita kwenye sabato kadhaa hivi, wana ibada maalum labda sijui choir days, sijui ibada za ujirani mwema, sabato za nini. Utaratibu wa kukupata ukoje?
Utaratibu wangu mimi wa kunipata ni kwanza ni kwenye mawasiliano, na lazima tuwasiliane ili tuweze kuangalia ratiba yangu kama inaruhusu kwa wakati huu ambao mtakuwa mnanihitaji.
Okay.
Kwa hiyo tutawasiliana, lakini sasa mnaponihitaji niweze kuja mkoani, lazima nisupport hata kwa nauli jamani.
Okay.
Yes, lazima nisupport kwa nauli, sehemu ya kulala na chakula. Nadhani ni hivyo ambavyo vinahitajika.
Okay. Mawasiliano ni yapi hayo?
Ya mawasiliano kupitia simu, niko Facebook, Instagram, unaweza kunipata.
Kwa namba gani?
Ya, kwa namba yangu ya simu, ni 0652 400 311.
Alafu
0652 400 311. Hiyo ni namba ya Tigo. Namba ya Voda ni 0755 11 75 47. 0755 11 75 47. Ninapatikana na zote ziko hewani. Karibu.
kwenye social media hizo ulizotaja kunapatikana kwa jina gani nyingine?
Natumia Anitha Binagi. Yes.
Okay. Kwa hiyo humo ndipo mahali ambako tutaweza kukupata.
Yes.
Jamani, namba za simu zimetajwa hapo, unaweza ukamtafuta kwa uzuri kama utahitaji huduma yake, lakini pia hajaolewa. Hajaolewa. Kwa hiyo vijana, kuna vijana wangu hapa studio kina Mtambo wanasema basi ngoja tuone namna ya kusave hizi namba ili tuangalie namna bwana anaweza akazungumza nasi, yote akawa 22 huko jambo likatokea. Anitha, nikushukuru sana kwa muda wako uliotenga kuwa pamoja nami.
Asante.
Na kabla ya kuondoka basi utatubariki na wimbo tena mmoja, lakini nikupatie nafasi kama una jambo lolote ambalo ungependa kuweza kuhakikisha kwamba kabla hujaondoka katika studio zetu unazungumza, unamwachia, unamueleza yule ambaye amekufuatilia katika kipindi, lakini yule ambaye amesikia ujumbe kwa njia ya nyimbo ambazo umeziimba leo, umeimba live hapa kwa uzuri kabisa. Pia nimshukuru Mang'ombe kwa kukupigia. Nini ambacho ungependa kuweza kumwambia mtazamaji na yule ambaye amekuwa sasa akifuatilia na amekufahamu, unapenda kumwambia nini? Kamera ile pale na naamini unaweza kumtumia ile.
Ndugu mtazamaji, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kwa kushukuru kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki. Siku ya leo ninaweza kukuachia ujumbe tu kwamba kama una talanta unaweza kuimba, imba. Ukiwa na nafasi, imba. Usijione kwamba wewe huwezi. Kuna wengine wanasema kwamba mimi sina sauti ya kuimba, lakini sauti hiyo ambayo unaongelea ni sauti yako ya kumwimbia Mungu. Hata mimi nilikuwa sijui kuimba, lakini juhudi na mazoezi na walimu ambao nilikuwa nao ndio walinifanya mimi, kwa sababu nilikuwa na lengo na tamani kufika sehemu fulani. Kwa hiyo usikate tamaa, songa mbele. Najua kwenye kwaya pale ukiwa unaimba vibaya, usisikilize maneno ya watu. Mtegemee Mungu na songa mbele. Lakini kitu kingine napenda kuwaomba kwa kunisaidia kwa maombi.
Naomba muweze kuniombea katika kazi hii ambayo nimeianza sasa, lakini pia kwa michango yenu, sapoti zenu. Nadhani Mungu aongee na nyie. Kwa kweli Mungu aongee na nyie. Ukiona umevutiwa na uimbaji wangu, unatamani kufanya jambo fulani, usisite. Ninakuombea sana Mungu aweze kuwa pamoja na wewe. Fanya kile ambacho Mungu anakunong'oneza ukifanye. Kwa hiyo kwenye michango natamani sana kufika mbali. Natamani kuimba, natamani kurekodi, natamani nifanye video ambapo nyimbo zangu ziweze kuwafikia watu mbalimbali na zikapate kuwabariki watu wengi na duniani, hata sio Tanzania, mbali nje na nchi za mbali huko. Kwa hiyo ninakuomba sana, mchango wako ni wa muhimu kwangu, na hakika ukifanya hivyo Mungu akubariki. Hata kama hauna, basi Mungu akujalie siku nyingine uweze kupata na ukaweza kunisupport. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu aweze kuwabariki.
Anitha, nikushukuru sana. Wakati mwingine karibu.
Asante. Asante.
Ninakushukuru nawe pia mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, na kuacha na wimbo mmoja kutoka kwa mgeni wangu hapa, anaitwa Anitha John Binagi. Naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na yale yote ambayo tumeweza kuyazungumza. Naitwa Prince Emmanuel kwa siku hii ya leo pia. Asante pia kwa Mtamba Mwingereza kwa kuhakikisha kwamba unasimamia kipindi hiki kuweza kumfikia mtazamaji na msikilizaji, lakini pia Naetwe Kimweri naye umekuwa sehemu ya mchango mkubwa wa kufanikisha kipindi hiki. Donald Fisco nawe pia ni kushukuru fundi wetu mitambo wa siku hii ya leo kwa kufanikisha kipindi hiki. Mtayarishaji na producer wa kipindi hiki ni Esther Malikana, mimi ndiye Prince Emmanuel mtangazaji. Nikutakie baraka za Bwana. Naendelea kuitafuta, kuisikiliza na kuitazama Hope Channel Tanzania, hali kadhalika Morning Star Radio kwa vipindi vinavyofuata. Kwa heri kwa sasa.
Yesu Bwana Mwokozi ameshafufuka. Najua kwamba yupo pamoja na mimi. Sauti nasikia, rehema naona. Wakati namuhitaji yupo nami. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu. Atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo. Yu hai ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu. Atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo. Yu hai ndani yangu. Ulinzi wake upo naoni dhahiri. Miguu ichokapo sikati tamaa. Najua aniongoza kupita dhoruba. Wakati namuhitaji yupo nami. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu. Atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo. Yu hai ndani yangu.
Nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Ulinzi wake upo nao ni dhahiri, miguu ichokapo sikati tamaa. Najua aniongoza kupita dhoruba, siku ya kuja kwake nitamwona. Yu hai, yu hai, yu hai, Bwana Yesu atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai, Bwana Yesu atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai